Mzizima ni jina la kijiji cha wavuvi wa Kizaramo ambacho baadaye kilikuwa na kuwa mji mkubwa ambao leo hii ndio Dar es Salaam. Kwa lugha ya Kiswahili cha zamani, Mzizima maana yake ni mji wa uzima, na uliitwa hivyo kwa sababu ya riziki iliyokuwa ikipatikana kwa wingi kijijini hapo kutokana na kushamiri na kunawiri kwa biashara ya samaki. Miaka ikapita na jina la Mzizima likafifia na kuwa halitumiki tena zaidi ya kutumiwa na taasisi chache kama kundi la makampuni ya Bakhresa. Makao makuu ya makampuni haya yapo eneo linaloitwa Mzizima na ndipo Azam Football Club ilipoanzia. Lakini kabla ya kuanzishwa kwa Azam FC, mwenye ofisi hizi Mzee Saidi Salim Bakhresa alikuwa mfadhili mkuu wa klabu ya Simba na aliifadhili klabu hiyo kutokea Mzizima. Na hili ndilo sababu ya mechi ya Simba na Azam FC kuitwa MzizimaDerby. Ni mechi ya upinzani kuwania heshima ya Mzizima, mji wa uzima ambao vilabu hivi vimekuwa vikipata riziki yake katika nyakati tofauti.
Pira Biriani dhidi ya Pira Ice Cream. Giants Club ndani ya Tanzania, Simba wakiwakabili Azam Football Club kutoka Chamazi, Dar es Salaam. Luis Jose Miquissone, oh yes, MK14. Idi Selemani Dinadoweka cross ndani. Oh! Ayub
Pambano hili la kukata na shoka limebatizwa jina la MzizimaDerby.
Weka nzuri. Oh! Keep Dennis Prosper. Keep Dennis!
Hii inaongeza uzito wa mechi hiyo, lakini historia baina ya timu hizi ndiyo inaifanya mechi hii kuwa ya msisimuko wa kipekee.
Prosper.
Kihistoria, Azam FC inamilikiwa na kundi la makampuni ya SSB ambayo ni mali ya Said Salim Bakhresa ambaye hapo zamani alikuwa mfadhili wa Simba Sports Club. Kisa cha kuondoka Simba na baadaye kumiliki timu yake ni chachu katika mchezo huu. Ismail Aden Rage aliyekuwa katibu mkuu wa Simba wakati Bakhresa akiwa mfadhili anasimulia kilichotokea.
Said Bakhresa tumefahamiana naye tangu miaka ya 80. Kwanza kwenye hoteli yake kubwa ilikuwa iko Mkunguni, wana michezo wote tulikuwa tunakwenda pale. Yanga walikuwa wanakwenda, Cosmopolitan ndio walikuwa karibu yake, na Simba pia tulikuwa tunakwenda pale. Lakini mwaka 1982 mimi nilichaguliwa kuwa katibu mkuu wa Simba na Said Bakhresa akachaguliwa kuwa mweka hazina wangu. Kwa hiyo shekhe, kama kuna wakati nilipata raha ya kuongoza klabu ni wakati nilipokuwa na Said Bakhresa. Trip ya kwanza kwenda nje ya Tanzania ambayo alitusaidia sana, tulikwenda Komoro na tulikodi ndege maalum kwenda Komoro. Baada ya hapo tukagundua kwamba Yanga wameshaenda Brazil, Pan Africa wameshaenda Brazil. Sasa leo nitoe siri, aliyesimamia kwa nguvu moja kuhakikisha Simba inakwenda Brazil alikuwa si mtu mwingine, anaitwa Said Bakhresa. Tena tumeondoka na ndege yenye heshima Air France kutoka Dar es Salaam mpaka Paris, Charles de Gaulle Airport, na tukalala Sheraton Hotel, na kutoka pale ndo tukaenda Rio de Janeiro.
Na kukaa kule timu siku 45 bila matatizo yoyote. Na tuliweka rekodi ya kwanza Tanzania kwa sababu ya juhudi ya Said Bakhresa kuwa na makocha wawili wa kigeni, mmoja anaitwa Professor Silva na mwingine alikuwa anaitwa Dr. Nizo. Huyu Nizo yeye alikuwa ni physician kwa kutengeneza maungo. Lakini hatukuishia hivyo. Aliyekuwa national coach tulimchukua marehemu Paul West Gwivaha akawa team manager wa timu ya Simba. Na yote hii ulikuwa ushauri mkubwa ananipa ilikuwa Said Bakhresa. Na tuliporudi kutoka Brazil, mechi tulipocheza na Yanga mechi ya kwanza tulitoka draw bila bila. Lakini huwezi kuamini, walikuwa na kocha mzuri Yanga kutoka Ujerumani, walitumia akili dakika zote 90 hawakushambulia hata mara moja. Siku hizi kuna msemo wa Waswahili wanasema kuweka waliweka basi lilikuwa limesimama stendi, alikwenda mbele tena. Kwa hiyo lakini mechi raundi ya pili walitufunga bao 2-1. No 3-1. Na tukatuwe tulikuwa tunacheza samba diagonal, tukabadilisha tukaanza kucheza samba. Kwa hiyo kwa kweli aliweza kuisaidia Simba kwa hali ya juu na ni mpenzi mkubwa sana wa michezo. Nakumbuka mwaka 93 tulikwenda naye mpirani. Walikuwa wanacheza Simba na Stella Abidjan finali. Na tulinunua tiketi za VIP, tiketi mbili, moja yake moja yangu, kwa gharama ya shilingi 100,000, yani 50,000 50,000 wakati ule. Basi bwana, baada ya kufungwa na Stella, wallahi tulimwacha dereva, maana tukwenda na gari yake na dereva, tulimwacha dereva, sisi tukaenda kwa miguu mpaka Kariakoo, kiwewe tulivyopata.
Bakhresa akatoka Simba na miaka mingi baadaye akaanzisha timu yake ambayo ndio Azam Football Club. Mara ya kwanza timu hizi kukutana ilikuwa ni Oktoba 4, 2008 kwenye mchezo wa mzunguko wa 7 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo huo ulifanyika katika uwanja wa Uhuru na Simba kufungwa magoli 2-0 kwa mabao ya Jamal Mnyate katika dakika ya 42 na Shekhan Rashid kwa penati dakika ya mwisho ya mchezo. Mwamuzi wa mchezo huo alikuwa ni Osman Kazi.
Ilikuwa mechi ya kumbukumbu kwangu kwa sababu uteuzi wa mechi hiyo kwanza ilifanyika siku yangu ya kuzaliwa ambayo ilikuwa ni Oktoba 2 mwaka 2008. Mechi hiyo kwa kweli ilinivutia hisia nyingi sana. Kwanza nikiwa nafikiria ukaribu niliokuwa nao na uongozi wa timu ya Azam ambayo tulikuwa tunafanya mazoezi pamoja katika mechi zetu za kujifurahisha, tulikuwa tunafanyaga mazoezi pamoja uwanja wa Mzizima pale, na halafu mimi kuja kuteuliwa kuchezesha mechi hiyo ya awali kabisa, kwa kweli ilinipa fikra tofauti tofauti. Lakini ni mshukuru sana, wanasema siku zote mwalimu ni yule ambaye anakuongoza katika vita, katika mafanikio yako. Leslie Liunda, Omar Abdulkadir ni watu ambao waliniweka chini kwenye hiyo mechi kwa sababu nilipeleka hoja yangu kwa mwalimu wangu Leslie Liunda, nikimwambia mwalimu, hii mechi ulionipangia ni mechi ambayo naenda kuwachezesha watu ambao mimi na ukaribu nao. Halafu ukumbuke Azam Football Club haifanyi vizuri kwenye ligi kuu. Kama utakumbuka vizuri, wakati huo walikuwa hawajaanza kwa kishindo, yani mechi nyingi walikuwa wanatoa draw na kufungwa.
Mashabiki wa Simba walikerwa sana na kipigo hiki, wakaandamana kutoka katika uwanja wa Uhuru hadi Magomeni Makanya, nyumbani kwa mwenyekiti wao Hassan Dalali, na kumtaka ajiuzulu, naye akaitikia wito wa kujiuzulu.
Kushindwa ni sehemu ya mchezo, na kama walitufunga wakati ule, Basi ilitokea kwamba tumeshindwa, na ukweli utabaki kwamba tulifungwa. Lakini tulifika mahala tukajiuliza, kwa nini tunafungwa na timu ambayo imepanda daraja msimu huu? Hayo mambo kwenye mpira yapo. Huwezi kucheza dakika 90 ukagaranti kushinda eti kwa sababu timu hii imepanda msimu huu. La hasha. Ni kama vile nitoe mfano kwa vijana wengine ambao pengine sio wa umri wangu au umri wao haukuwaruhusu kuyaona haya. Ilitokea timu moja inaitwa Tukuyu Stars. Tukuyu Stars ilianza mwanzo wa ligi wakati bado ni mpya mpaka ikachukua ubingwa wa nchi.
Lakini hata hivyo, siku chache baadaye Hassan Dalali alirudi kwenye nafasi yake ya uongozi na kuchukua hatua kali dhidi ya watu waliowahisi kuwa ni sababu ya kipigo hicho. Wachezaji wanne wakasimamishwa pamoja na makocha. Hassan Mgosi, Henry Joseph Shindika, Edwin Mukenya na kipa Aman Simba ni wachezaji waliosimamishwa.
Actually maana mechi baada ya kufungwa tulipumzika kesho yake, kama ilikuwa ni Jumamosi mechi, Jumapili tulipumzika, kwa Jumatatu tuliendelea na mazoezi. Kwa kawaida ya mechi zetu za zamani, kwanza mimi mwenyewe binafsi yani kwamba niko katika Simba kipindi hicho nilijitengezea mazingira mabaya ambayo watu kwa ni mazuri, lakini kwangu mimi ilikuwa ni mabaya. Kwa maana Simba kile ikicheza basi Mgosi ni lazima afunge. Kwa ikitokea mechi sijafunga alafu tumefungwa, inaonekana kwamba Mgosi hajataka kufunga, kwa sababu akiamua kufunga anafunga. Kwa ndio vile ambavyo ilitokea. Kwa katika mechi yoyote ambayo ilitokea, na sio mechi hiyo ya Azam, kuna mechi nyingine ambazo zinatokea kwa maana Simba imekosa nafasi au Simba wamefungwa, ilikuwa ni lazima jina la Mgosi la kwanza. Lakini pia nashukuru Mungu ni vitu ambavyo pia vinanisaidia mimi kujituni ili kuondokana na hivyo vitu ambavyo vinatengenezwa au vinakuwepo, basi niweze kufanya kazi yangu kwa kufunga. Ndio maana katika mechi niko makini sana na lazima nifunge.
Baadaye Hassan Mgosi na Henry Joseph wakasamehewa, lakini Aman Simba na Edwin Mukenya wakafukuzwa jumla. Kwa upande wa makocha walikuwa Jamhuri Kihwelo aliyekuwa kocha msaidizi na Idi Pazi aliyekuwa kocha wa makipa.
Nakumbuka ilikuwa tafrani kubwa hasa kwa washabiki, kwa sababu hiyo mechi nakumbuka tuliipoteza. Sasa jinsi baada ya mechi washabiki walivyokuwa na hasira, ilibidi uongozi siku ya pili utupandishe boti kutupeleka Zanzibar kukwepa hii nini tafrani iliyotokea ya washabiki. Lakini nakumbuka kwamba mechi ilikuwa nini sana ya upinzani, ndio maana washabiki walikasirika sana. Kwa hiyo tulikimbia tukaenda Zanzibar kama siku mbili ya tatu tukarudi tena. Azam ilikuwa changa ni kweli, lakini upinzani uliokuwepo pale na Simba ikiwa ni timu kongwe, lakini walituletea upinzani sana sana, na wakati huo sisi tulikuwa kama mechi tatu mfululizo tumeshinda, yani mechi tatu mfululizo tulikuwa kwenye njia. Sasa ni ajabu, ndio maana washabiki hawakuamini kwa nini tunafungwa na Azam wakati Azam ni changa.
Hapo ndipo mbegu ya upinzani uliovuka kawaida baina ya timu hizi ikapandwa rasmi. Mbegu hiyo ikaanza kuchipua, kumea na kukua kidogo kidogo. Mechi ya mzunguko wa pili ndani ya msimu huo huo ikageukia upande wa pili. Mechi hii ilifanyika Aprili 29 mwaka 2009 na kuvunjika kipindi cha kwanza kutokana na mvua kubwa kunyesha. Hadi inavunjika, Simba walikuwa mbele kwa mabao mawili na ikapangwa kurudiwa siku inayofuata, yani Aprili 30. Simba wakashinda magoli 3-0 na Azam FC wakafukuza kocha wao Neida Santos ambaye hapo awali alishawahi kuwa kocha wa Simba.
Wakati ule kocha alikuwa Dos Santos, Azam ndio imetoka kupanda. Ile mechi na Simba ilivunjika, mechi ikarudiwa, Azam akafungwa goli 3. Lakini ninachokumbuka ni jinsi kipindi ambacho Azam walikuwa wanazidi kuelekea pabaya baada ya mchezo ule. Maana baada ya mchezo ule Azam walielekea pabaya, ilifikia hatua kama mchezo uliofuata na Kagera Sugar Azam angefungwa, Azam angekuwa kashuka daraja. Lakini kitu kile ambacho kinanikumbusha ni kwamba baada Simba kuwafunga Azam, kocha ikabidi aondolewe, hiyo ikasaidia kumchukua kocha ambaye alikuwa na kikosi cha timu ya watoto Itamar Amorim, yeye ndo akaenda akaokoa jahazi. Kwa hiyo kumbukumbu yangu nzuri kwamba mchezo uliofuata Itamar Amorim akachukua vijana watano kutoka timu ya Under 20 Azam, Akawachezesha kwenye mchezo ambao Azam wangefungwa wangeshuka daraja, lakini wakapata matokeo ya sare, Azam haikushuka daraja. Lakini ilikuwa ni mechi ambayo yani mimi kwa mimi mwenyewe nilikuwepo Azam kipindi hiko, nilikuwa na timu ya under 20. Ni mazingira ambayo tulikuwa tunaona tukiwa ndani ya Azam kwamba hii mechi sisi tukipoteza hii inakuwa sio nzuri kwetu, yani timu inaweza ikashuka daraja. Ndio tukio kubwa nalokumbusha kwamba Simba yani walichangia ni Azam kutaka kushuka daraja ile mechi yani. Maana Azam ilikuwa bado ndio timu inajipanga, kocha wa kwanza ndio alikuwa Santos baada ya timu kupanda. Lakini ile ndio ikasaidia pia Santos kuondoka na kusababisha Azam kumchukua Itamar Amorim, akasaidia kutoishusha daraja.
Mwaka 2010 timu hizi zikaingia kwenye vita ya usajili pale Azam FC ilipoivamia Simba na kuchukua nyota wawili tegemeo, Jabir Aziz Stima na Ramadhani Chombo Ridondo. Wachezaji hao walikuwa vipenzi kweli kweli vya mashabiki wa Simba. Ilikuwa ni pigo lililoongeza chachu kwenye upinzani baina ya timu hizi. Kisasi cha Simba kuchukuliwa nyota wake kikalipwa mwaka uliofuata, yaani 2011, pale Simba ilipomnasa nyota Patrick Mutesa Mafisango kutoka Azam FC. Mafisango aling'ara sana Simba na kuwa moja ya wachezaji vipenzi vya mashabiki.
Mmoja kati ya wachezaji ambao nilikuwa nawafahamu, mimi na bahati ya kujua wachezaji wengi sana kwenye zoni yetu ya CECAFA na Sub-Sahara region. Kwa hiyo nikawa namkumbuka marehemu Mafisango. Kwa hiyo nilimuona na tukazungumza kuhusiana na yeye kuja Simba. Tukawa tumekubaliana na mmoja kati ya viongozi wangu wakuu wa juu alikuwa ni makamu mwenyekiti Geoffrey Nyange Kaburu. Lakini bahati mbaya tulikuwa tuna mmoja kati ya viongozi wa Azam wakati huo, na Simba haikuwa na pesa sana wakati huo, ilikuwa hali ilikuwa sio nzuri kwa kweli. Kwa hiyo Azam at least walikuwa wana pesa. Kwa hiyo namkumbuka rafiki yangu Patrick Kamele aka hijack hiyo deal na akamchukua marehemu Mafisango kwa sababu of course walikuwa wako very strong in terms of financial. So baada ya kumchukua nadhani alikaa naye kipindi cha miezi 6. Mimi nilikuwa ni mwenyekiti pia wa kamati ya ufundi ya klabu ya Simba, lakini I told him kwamba huyu atakuja kucheza Simba siku moja. Mimi na Patrick ni marafiki. Tumekaa muda, baada ya pale ifika miezi 6 nadhani kwa kuna shida kubwa sana Azam, na ilitokea tatizo la nadhani la kinidhamu, yeye kina Ramadhan Chombo Ridondo wakati huo. Baada ya hapo Patrick Kaimera kanipigia simu tunapomaliza dirisha linapokaribia kufunguliwa dogo, muda mfupi kama siku moja mbili, akaniambia let's do business. Nikamwambia which business? Nakumbuka ilikuwa viwanja vya Leaders. Akaniambia, alinipigia simu akasema 10 million plus Mafisango, tunamuomba Abdul Halim Humudi. Nikasema deal, kwa sababu Abdul Halim alikuwa hapata nafasi ya kucheza.
Simba ni kama wakanogewa na wachezaji wa Azam FC na mwaka 2012 wakarudi tena viunga vya Chamazi na kumsajili kiungo chipukizi aliyekuwa na kiwango cha hali ya juu sana, Ibrahim Jeba. Kiungo huyo ambaye sasa ni marehemu alizigombanisha timu hizi mbili kiasi kesi kufika TFF na kuamuliwa Azam FC ina haki na mchezaji huyo.
Tena issue nyingine ilikuwa ni ya Jeba. Mimi from nowhere unajua nimekaa kwenye mashindano ya Mapinduzi, mashindano ambayo nadhani tulichukua ubingwa, tulifunga Yanga 2-0 kwenye mechi ya finali. Jeba aliletwa na makamu wangu mwenyekiti wakati ule Geoffrey Nyange Kaburu, akamleta pale, nikamuuliza mbona huyu tumeambiwa ni mgonjwa marehemu Jeba, Mungu naye mrehemu maskini huku alipo, na akaletwa kambini, lakini alikuwa mmoja kati ya wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu sana. So Jeba aliona kama bado anaweza kucheza, na nadhani kulikuwa kuna madaktari wengine, kila madaktari wana aina yao ya vipimo. Kwa hiyo wao waliona kama anaweza kucheza, kwa hiyo ndio maana akaletwa. Kwa hiyo Kaburu akanihakikishia kwamba madaktari wanampima sema anaweza kucheza. Kwa hiyo kulikuwa kuna kidogo kamgongano baina ya Azam na Simba, lakini mwisho wa siku waka compromise. Kwa hiyo mimi nikampokea Jeba na pia nilikuwa mkuu wa kambi siku wakati huo. Unajua wakati ule viongozi wajumbe tunapeana nafasi kwenye mashindano kwamba safari hii atakuwa kiongozi huyu, atakuwa mkuu wa kambi, inategemea nafasi yako. Kwa hiyo unaacha, unamaliza, unaaga kazini, unakuwa na kazi zako, unaaga, unakwenda kuisimamia Simba.
Mwaka 2015 Azam FC ilimchukua mchezaji nyota wa Simba Sports Club Ramadhani Singano maarufu kama Messi. Mchezaji huyo aliwauma sana Simba kiasi cha mmoja wa viongozi wao kutoa maneno makali sana kwa Azam FC na makampuni yake mama.
Tuliweza kuandika barua shirikisho kupitia kamati yake ya katiba, sheria na hadhi ya wachezaji kulalamika kuwa mkataba wa Singano na klabu ya Simba una matatizo kidogo. Tulikuwa tunaomba msaada wa kupitisha malalamiko yetu pale, na walitupokea, tulifanya kesi, lakini mwisho wa yote Singano akaonekana ana haki katika kesi ile, sababu Simba walishindwa kutimiza baadhi ya vipengele vilivyopo kwenye mkataba, kimojawapo kikiwa ni kumpa nyumba ya kuishi. Maana unajua mkataba ukurasa wa kwanza unakuwa ni tarehe ya kuingia mkataba, ukurasa wa pili kuna kuweko mambo ambayo klabu itamfanyia mchezaji, ukurasa wa tatu mambo ambayo klabu haita nani mchezaji anatakiwa aifanyie klabu. Lakini katika swala mojawapo Simba walimwahidi Singano atampa nyumba ya kuishi kwenye mkataba, lakini hawakumpa. Aliendelea kuishi kwao Kurasini, nadhani kwa Machungwa. Kwa hiyo swala lile moja tu liliweza kuvunja mkataba kati ya Singano na Simba.
Simba waliendelea kuugulia maumivu ya pigo hilo hadi mwaka 2017 pale nao walipozoa wachezaji wanne kutoka Azam FC. Nahodha John Bocco, mlinda mlango Aishi Manula, beki Shomari Kapombe na kiungo Erasto Nyoni. Wachezaji hawa wakachochea vita ya uwanjani na kuzidisha uzito wa mechi hii.
Himid Mao. Himidi, what a goal! Mama mkanye mwanao nyingine inaonekana kwenye uwanja wa Amani. Mama mkanye mwanao ya pili inaonekana kutoka timu ile ile, lakini wakati huu ni Himid Mao Mkami.
Uzito huo ikaongeza upinzani na kuzaa hisia kali ndani ya uwanja na kusababisha wachezaji kufanyiana utemi na undava wakati wa mchezo.
Luis Jose Miquissone, oh yes, MK14 ball striker.
Frank Domayo lays that ball inside the chance. Goal!